Barabara ambayo hatuwezi tukatembea, yani lazima tutembee kwenye diversion.
Ndio.
Bado kilomita ngapi?
Bado 3.6.
3.6. Na mradi unasema tuwe tuko wapi sasa hivi? Mkataba.
Mkataba umeisha juzi tarehe 18 mwezi huu wa 12 ndio mkataba umeisha, lakini mkandarasi alikuwa ameomba muda wa nyongeza, ametoa sababu zake ambazo ndizo tunataka tuzifanyie kazi, na malengo yetu ni kwamba ikifika mwisho wa mwezi huu kazi ya lami yote iwe imeisha, tubakize tu kazi ndogo ndogo za pembeni pamoja na daraja la kule mwisho
Yeye anasemaje?
kwa
Kwamba mwisho wa mwezi huu atakuwa amekamilisha lami.
lami, ndio kwa lami kwamba magari yote yatakuwa yanapita kama hali ya hewa haitazidi hapa hivi, mvua ikazidi sasa kama hivi ilivyo sasa hivi, ikiendelea hivi hivi mwisho wa mwezi tunafika tunamaliza.
Na nakumbuka Mheshimiwa Rais aliwahi kupita huku, makubaliano yalikuwa ni nini?
Ndio
Nakumbuka aliwahi kuja kwenye hii barabara.
ni wakati ule anaweka jiwe la msingi, ndio wakati ule ilikuwa
Nakumbuka alikuwa, kama utakumbuka, hakuridhishwa sana na kasi, hakuridhishwa sana na gharama.
ndio, ni kweli, ni kweli.
Sasa hili mmelisimamiaje?
Kwenye kasi baadaye tulikupata changamoto, kwa mfano changamoto ya nani ya corona imeleta shida sana, kwa maana ya hao watu wao baadhi walikuwa wameenda likizo, baada ya hapo hawakuweza kurudi. Lakini lingine, mwaka huu mvua ilikuwa nyingi sana mheshimiwa, kipindi kile cha masika, nayo iliathiri utendaji wa kazi.
Ndio.
Lakini kuna lingine ambalo nafikiri tutaliongea kwa ndani kule ofisini, swala la malipo nalo kidogo kwa kweli commitment imekuwa ni shida mpaka sasa hivi anadai sana, lakini tafuta imeachwa pale msikiti.
Ndio. Kwa hiyo mnatuhakikishia mwisho wa mwezi huu.
Ndio leo ni tarehe 24,
Leo unajua ni tarehe ngapi? 24. Tarehe 31 ni hardly 7 days, siku 7.
ndio
Kwa hiyo tutakuwa tu wananchi watakuwa wanapita kwenye lami.
wanapita kwenye lami. Mr. Lee, our promise to finish by the end of yes,
Yeah. Yes, of course.
Are you sure of that?
Yes, we 100%. We 100%. This month, all the main road we can open it for the traffic. Yeah.
Itakuwa ni jambo jema.
ndio
Itakuwa ni jambo jema sana.
kabisa.
Na we hope you to do that.
Yeah.
We hope you to do that.
Okay.
Pamoja na kwamba nimekagua barabara na kiwango kwa kweli ni kizuri, lakini kuna mambo kadhaa ambayo nitaomba nisisitize kwa wanaosimamia barabara, lakini pia na mkandarasi. Moja, katika ukaguzi pale Mpemba ambapo barabara inaanza, barabara baada ya kujengwa imeinuka, kwa hiyo nyumba za wananchi zimeonekana ziko chini. Kwa hiyo kuna maji ambayo yanatoka barabarani yanaingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo na natoa tena maelekezo kwa meneja wa TANROADS lakini pia na mkandarasi wahakikishe kwamba wanatengeneza mifereji kuzuia maji yasiingie kwenye nyumba za watu, ili isije ikaonekana badala ya kuwa hii barabara ni mkombozi, sasa imekuwa ni adha kwa baadhi ya wananchi. Kwa hiyo nadhani meneja wa TANROADS unanisikia, lakini mkandarasi pia nimemsikia na nimeongea, wamesema watalitekeleza, lakini pia kuna sehemu walishaliona. Kwa hiyo nina hakika watalifanyia kazi na mimi naagiza likafanyiwe kazi. Hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, meneja wa TANROADS yuko hapa na mkandarasi yuko hapa. Tunategemea na tunaagiza kwamba kabla hatujaanza 2021 tarehe 1, barabara yote kwa kilomita hizi zilizobaki wahakikishe kwamba zimekamilika na watu wapite kwenye lami. Mwaka mpya tunapoanza, barabara yote ya lami iwe imekamilika, iwe imebaki labda kutengeneza mifereji na vivuko. Hilo ni swala la pili. Lakini swala la tatu ni kuhakikisha kwamba mifereji na vivuko, maanake baada ya kujenga haya madaraja kuna sehemu ya mji, miji mingi ipo, kwa hiyo watoto, watu wazima wanashindwa kupita. Kwa hiyo waharakishe kujenga vile vivuko ili wananchi isiyo tena ni adha kutoka eneo kuja barabarani. Lakini swala la mwisho Ni kwamba shughuli ambazo zimebaki hapa kwenye daraja, kwa sababu baada ya kupata maelezo ni kwamba huu mto ni mkubwa, kwa hiyo kuna kipindi watasimama, lakini shughuli zote ambazo hazitegemei mvua ziendelee, ili mvua itakapokatika tu mwezi wa 4 kwenda wa 5, basi shughuli hii ikamilike, ili sasa tuweze kutumia barabara na wenzetu, kwa sababu wanashindwa kuleta magari makubwa kwa sababu nadhani ya barabara, daraja tulilo nalo. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya yakifanyika tutakuwa tumewasaidia wana Ileje, tutakuwa tumewasaidia wananchi na tutakuwa tumeboresha shughuli zetu za kibiashara, na naamini hata halmashauri sasa itapata mapato makubwa kwa sababu biashara itakuwa. Na wito wangu sasa kwa vyombo na wananchi, serikali hii imetumia fedha nyingi, hii barabara ni ya kwetu, tunahitaji kuilinda. Kuna tabia ya baadhi ya wananchi ambao kwa sababu zao tu wanazozijua, anaweza kaona ni bora wanatoa alama nyingi za barabarani, wanakwenda kutoa vyuma vya madarajani. Kwa hiyo nadhani tuko na Mheshimiwa DC hapa, nadhani swala hili lisimamiwe. Kuna watu wanakwenda wanang'oa vyuma alafu wanafanya vyuma chakavu, matokeo yake barabara zetu zinaharibika. Wanatoa alama za barabarani na hivyo wanasababisha usumbufu kwa watu wanaoendesha vyombo barabarani. Na mwisho ni kwamba watumiaji wa barabara wazingatie uwezo wa magari yao, wasizidishe tani, lakini pia wazingatie alama, kwa sababu ni barabara ambayo inapita kwenye wananchi wengi. Isiwe sasa barabara, ubora wa barabara ikawa sasa ni ajali kila kunapokucha. Wawe makini sana wanapoendesha kwenye barabara hii. Vinginevyo, mwisho kabisa nadhani ni kushukuru tu serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na mimi nikiwa kama mbunge, kwa kweli ninaamini mzigo alioutua kwa wana Ileje tumetaabika, lakini kwa mapenzi yake kwa wananchi ndio maana ameweza kutoa hela yake 100% kugharamia hii barabara. Na nawapongeza wakandarasi kwa kweli, barabara pamoja na wamechelewa, lakini barabara iko vizuri, iko vizuri. Kwa hiyo kazi kwa wanaileje kuchangamkia fursa, na kwa watu walioko nje sasa Ileje inafikika, Ileje ni pazuri kwa kuwekeza. Tunawahitaji wale wote wana Ileje ambao walikuwa hawakufikiki, sasa Ileje inafikika na inakalika, waje wawekeze Ileje. Nawashukuru sana.